Ina mpango mzuri zaidi ya namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia hawa wakulima waweze kujiunga katika vikundi. Cha kwanza, serikali inahitaji wananchi wajiunge katika vikundi vidogo vidogo, na hivyo vikundi vinakuwa vinaweza kuwa vya kina mama, vya kina baba au vya vijana. Na hivyo vikundi vinatambulika kwa sababu serikali imewekeza katika kupeleka fedha kwa kila halmashauri nchini. Kuna fedha mahususi ambazo zimepelekwa kwenye kila halmashauri kuhakikisha kwamba hizo fedha ni mikopo ambayo inatolewa kwa mwananchi. Lakini utaratibu uliopo ni kwamba hatutoi mkopo kwa mwananchi mmoja mmoja. Hapana, tunataka wananchi wakishakaa pamoja inakuwa ni nzuri zaidi. Kwanza inakuwa ni dhamana ya kila mmoja mmoja, na kwa maana kwamba hiyo inakuwa ni dhamana ya kikundi kwa pamoja. Lakini pia unapokuwa umesaidia kikundi, unakuwa umesaidia jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo mikopo, kwa maana ya kutolewa mikopo ipo. Mikopo ipo katika halmashauri, na kwa maana kwamba wananchi watapata mikopo. Na namna gani sasa, labda ni kufuata zile taratibu, kwa sababu ipo mpaka na mikopo ambayo inawahusu watu mahususi ambao kwenye makundi maalum, kwa mfano watu walemavu, na wenyewe wana mikopo yao ambayo inakuwa wao wanaweza kutakiwa wajiunge katika vikundi vyao waweze kukopeshwa. Sasa linakuja ni swala kwa maana kwamba je, inakuwaje hapo katikati kunakuwa na masuala ya udalali. Udalali, tukumbuke ya kwamba udalali sio kitu halali. Udalali unapigwa vita na serikali. Sisi hatuwezi kukubaliana nayo biashara ya udalali, kwa sababu udalali unamnyonya mwananchi na zaidi unakuwa unampunja mkulima au mwananchi yeyote anayekuwa anajihusisha katika biashara. Na kwa mfano ulivyosema katika biashara ya maparachichi, ni wazi kwamba maparachichi tunategemea soko kama ilivyokwenda Kenya, lakini kubwa tunaloliona hapa ni kwamba hii tunatokana kwamba kiasi cha maparachichi sisi tunachozalisha Tanzania bado kiko katika kiwango cha chini. Tuna uhakika kabisa siku ya siku kama ikitokea Watanzania tunazalisha parachichi kwa kiwango kikubwa, hizo bidhaa zitatoka hapa. Lakini sio hivyo tu, utakumbuka hivi karibuni kuna bidhaa za mboga mboga na mazao yote ya horticulture, imekuja ndege ya kutoka Ethiopia ambayo ilikuwa ni Ethiopia Airlines, imechukua hiyo bidhaa katika uwanja wetu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni swala kwamba kwenda Kenya, mimi nachoona kwamba kwa jinsi tulivyoanza sasa, ni wazi kwamba jinsi tunavyozalisha kwa wingi, jinsi ndege zitakuja Dar es Salaam, zitakuja Kilimanjaro, zitachukua hizo product na kuweza kupeleka nje katika soko la kimataifa. Lakini kikubwa hapo, changamoto ambayo tunaiacha kwetu sisi wa Tanzania kwa ujumla wetu ni kwamba tunatakiwa tuzalishe maradufu wakati tutakavyoweza, na kwa ujumla wetu ni kwamba tutakapozalisha zaidi, hizi ndege zitakuja kwetu, na hii baada ya mbali ya udalali na kila kitu, hii yote itapita. Lakini zaidi kumbuke ya kwamba serikali kwa kuwatumia viongozi wetu waliopo chini ya TAMISEMI na wenyewe wanapiga vita zaidi swala la udalali, kwa maana kwamba kama ni swala la bidhaa kwenda kuuzwa, ni lazima kwamba bidhaa zote zikauzwe katika soko ambalo linatambulika na jamii au linatambulika na serikali, ili wafanyabiashara wale wote ambao wanataka kununua hizo bidhaa waende moja kwa moja kwenye hilo soko. Ule udalali wa kwenda pengine kuchumbia, tuna tabia ya kusema unachumbia bidhaa inakuwa bado iko shambani, mwananchi anatumia udalali.